Shalom, shalom. This is Eunice Flowers of Marriage. Welcome. Siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa nafasi ili tujifunze. Leo nataka niongee na wanaume. Wanaume oe, wanaume mko wapi? Nataka niongee na nyie siku ya leo kuhusu swala ambalo ni agizo la Mungu, swala la upendo. Biblia inasema mwanaume atampenda mke wake kama Kristo Yesu alivyolipenda kanisa. Sasa mwanaume kupenda mtu au kumpenda mke wako sio maneno peke yake. Maneno yanaandamana na matendo. Matendo yapi? Kuna matendo moja ya ukarimu, lakini pia kuna matendo ya kumsaidia. Hayo matendo ya ukarimu yamebeba vitu vingi ndani yake. Unaweza ukawa wewe ni mwanaume ambaye una kazi nyingi ambazo unazifanya, lakini mke wako umemuoa ndio umemuoa tu, alafu amepata ujauzito. Kumbuka ule mwili wake umebadilika, haui tena kama zamani ulivyokuwa umemuoa. Mlivyooana alikuwa na nguvu za kufanya kazi, za kufanya shughuli zake, lakini sasa amepata mimba, amepata ujauzito. Huo ujauzito ambao ni wa kwako wewe mume wake. Sasa upendo wako wewe unatakiwa kumsaidia kwenye ule ujauzito wake, kumsaidia kwa sababu kuna kiumbe kinakuwa ndani ya yule mwanamke na kinaleta mabadiliko kwenye mwili wake. Asubuhi anaweza akaamka akawa anajisikia hovyo, anajisikia hana amani, lakini wewe unapomtia moyo, unapomwambia mke wangu, tuko pamoja kwenye hii safari, anasikia vizuri, kwa sababu kuna mtu ambaye sio kwa maneno tu, lakini pia kwa matendo anafanya kwa matendo, ule upendo wake unadhihirika kwa matendo pia. Kitu kingine, anaweza akawa mke wako ana watoto wawili watatu ambao wamewazaa kwa pamoja, yani wanaendana wote kwa pamoja, yani wadogo wadogo ambao wanataka kuhudumiwa. Inaweza ikawa imefika siku ya Jumapili, natoa tu mifano. Imefika siku ya Jumapili, mnatakiwa mwahi kanisani kama mnaenda kusali kwa pamoja, lakini kuwahi kule Jumapili kwa kanisani, wewe unakuta mwanaume umeamka asubuhi, umeenda umeoga, umejiandaa, alafu unaanza kumwambia yule mwanamke, wewe unafanya mambo yako taratibu, wewe hujajiandaa, hujafanya hiki. Hiyo sio nzuri. Kwa sababu gani nasema sio nzuri? Na hiyo sio dalili ya au tendo la upendo. Tendo la upendo ni kumsaidia yule mwanamke. Kumbuka ana watoto watatu ambao anategemea aamke asubuhi, awapikie uji, awaandalie, awaogeshe, awanyweshe, alafu ahakikishe kuna kitu anawabebea wakati anaenda kanisani, ili na yeye aweze kusikiliza wale watoto watoke nyumbani wameshiba, lakini pia awaandae wote, awavalishe, awapake mafuta, alafu na yeye ajiandae. Wewe umeamka, umejiandaa, umejiprepare kwenda kanisani, alafu unaanza kupiga honi kwenye gari, mimi nitakuacha, wanawake mnajiandaa kwa muda mrefu, sijui nini. Kumbuka huyu mwanamke anakuheshimisha wewe, aliwabeba wale watoto tumboni, alafu anakuheshimisha wewe, anakuheshimisha wewe, wewe ambaye ni mume wake, wewe ambaye ni baba watoto, umepata title kwa huyu mama. Alibeba yale misukosuko, ile hali ya kuchefukwa ya mimba, ya kutamani kula vitu vingine, ya kutamani kutapia, yani kujisikia kutapika, kujisikia sijui ovyo. Alipitia changamoto zote, dhoruba zote hizo, lakini pia akakupa heshima ya kuwa na watoto ambao wanalibeba jina lako. Unatakiwa kumpenda yule mwanamke pasipokuwa na kukuwa na masharti yoyote, kumsaidia. Kuwa baba wa familia sio kukwepa majukumu. Tunajua kweli unahudumia familia yako, unaleta chakula, lakini pia kwenye yale majukumu ya kulea hawa watoto, kama mke wako anapika, msaidie kuwaogesha wale watoto, wapake vizuri mafuta, wang'ae. Kama nitoe mfano.
Wa mtu ambaye alinibariki sana wakati watoto wakiwa wadogo. Nitoe tu mfano wa kwangu, wa mume wangu mpenzi. Yeye watoto wetu wakiwa wadogo alikuwa akiwaogesha, anapaka mafuta kwa nguvu, anasema anataka yale mafuta yaingie vizuri. Mungu akubariki sana baba. Kwa hiyo upendo unadhihirishwa pia kwa matendo, sio kwa maneno tu. Unaweza ukawa unanena sana unampenda mke wako au unamhudumia kwa vitu vyote, lakini ukafeli kwenye swala moja tu la kumsaidia kazi, swala moja tu la kumtia moyo. Mwanamke anapojifungua anabadilika maumbile yake, mara anakuwa na kitambi kikubwa, manyonyo yanaongezeka, yanakuwa makubwa, anakuwa na shepu ambayo sio ya kwake, ambayo hakuwa nayo zamani. Sasa wewe unaanza kumbody shame. Usiwahi kumbody shame mke wako kwamba wewe siku hizi umebadilika, una tumbo kubwa, unashindwa kufanya mazoezi. Ni kwa anaweza akafanya hayo mazoezi na baada ya siku mbili tatu akila tena kitambi hicho kimerudi. Kwa hiyo unatakiwa kumpenda hata katika kubadilika kwake kwa mwili wake. Ule mwili wake ulivyobadilika, mpende. Mwambie unapendeza mke wangu, kwa sababu Kristo Yesu, yani wewe unafananishwa na Yesu Kristo alivyolipenda kanisa. Hakujali kama tuna dhambi, hakujali kama tukoje, tumekataliwa, lakini alikuja akatuokoa, alikuja akatusafisha. Just imagine unafananishwa na Kristo Yesu alivyolipenda kanisa, akalipa gharama. Kwenye upendo kuna kulipa gharama. Lipa gharama mwanaume, ili uwe jasiri, ili hata ukiwa katikati ya watu utakuwa jasiri. Nataka nikwambie kuna watu kadhaa huwa wanajaza maneno mabaya kwamba mwanaume hutakiwi kumsaidia mke wako, mwanaume hutakiwi kuonekana hata unaosha vyombo. La hasha, hayo ni matendo yale ya ukarimu yanayosababisha mke wako akuheshimu zaidi. Kwa mwanamke mwenye akili, mme wake akimsaidia anamuheshimu zaidi, alafu anakuwa na ule utawala wa kibaba ndani yake. Akiingia ndani kwake anaheshimika kama mfalme. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue wewe mwanaume unayemjali mke wako, sio kwa maneno tu, lakini kwa matendo pia. Mungu akubariki. Ninawapenda sana sana kina baba mnaowasaidia wake zenu. Mungu awasaidie, Mungu awainue. Big up kabisa, ninawasalute. Mungu awabariki. Na wewe ambaye ufanyi, anza leo, utaona mabadiliko makubwa, na Mungu akuinue, Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ninawapenda sana. Chao chao.